Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano na notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Rugemeleza Nshala amezungumzia kuhusu hotuba aliyozungumzia Joseph Sinde Warioba kuhusu masuala ya uchaguzi. Joseph Sinde Warioba alisema kwamba uchaguzi uliopita uliweka rekodi jumla ya asilimia 98 cha Mheshimiwa Rais aliweza kushinda. Lakini Rugemeleza Nshala naye amekuja na maoni yake. Rugemeleza Nshala anasema bila aibu wala soni, wezi hawa wa uchaguzi wanadai eti wao ni viongozi wa nchi hii, halafu walamba vyetu wao wanamsifia na kumuita na kuwaita viongozi. Panga la haki alitawaacha wao na vizazi vyao vinne. Haikubaliki, si viongozi bali ni wahaini na wauaji wa maelfu ya Watanzania wenzetu. Mwisho kunukuu maneno kutoka kwa Rugemeleza Nshala. Rugemeleza Nshala anapingana na hotuba hiyo ya Sinde Warioba kuhusu ushindi wa asilimia 98, na anasema kwamba waliiba uchaguzi bila aibu wala soni, na anasema kitawalamba kwa wao upanga wa haki hautawacha salama, utawapitia kwenye vizazi vyao vinne. Una maoni gani kwa hichi ambacho mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Rugemeleza Nshala ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Dio TV. Katika sehemu ya maoni, maoni yamekuwa ni mengi na pia ningependa kuona kama mwana KOTV, tafadhali shusha maoni yako hapo niweze kuyasoma hapo, mtazamo wako kwa hili ambalo ameandika mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunakatujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.